Dirisha la usajili ama dirisha dogo la usajili liko wazi ambalo litafungwa tarehe 15 mwezi huu 2025. Sasa moja kati ya usajili ambao pengine unaweza kuwa ni usajili wa kushtua na wengi pengine hawakutaraji ni usajili wa Bernard Morrison, mtukutu Ben ambaye amejiunga na klabu ya Ken Gold ambayo ukitazama kwenye msimamo wa ligi inashika mkia, lakini Bernard Morrison amejiunga na timu hiyo na tayari Ken Gold ameshakwisha kutangaza usajili wa Bernard Morrison ambaye amejiunga kwa mkataba wa miezi 6. Sasa ni moja kati ya sajili ambazo wengi ni kama hawaamini amini hivi, lakini ni iko hivyo bana. Baada ya Bernard Morrison kukamilisha taratibu zote za kujiunga na Ken Gold, naambiwa mchezaji huyo amewasili kambi ya klabu hiyo ili kujiunga na wachezaji wenzake. Bernard Morrison ni mali ya Ken Gold na ameshasaini mkataba wa miezi 6 kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia vile vituko vya Bernard Morrison mtukutu vikihamia kwenye klabu ya Ken Gold mara baada ya kufanya utukutu ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia mara baada ya kufanya utukutu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa utukutu wake anahamishia kwenye klabu ya Ken Gold. Ngoja tuone nini ambacho atakifanya. Lakini tukiwa kwenye dirisha hili la usajili, tukiachana na usajili huu ambao ni usajili mmoja ambao ni wa kushtua hivi, wa kushangaza bwana, kwenye klabu ya Yanga bado Yanga wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji bwana. Unaambiwa Yanga inawinda saini ya Jonathan Sowah, raia wa Ghana, ili atue ndani ya timu yao kuendelea kutembeza vipigo kwa wapinzani. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 25 kwa sasa ni mali ya Al Nassr ya Libya. Hata hivyo, Sowah hafurahishwi na mazingira ya Libya, anataka kuondoka ndani ya timu hii. Hii ni vita ya Singida Black Stars, unaambiwa na Yanga wote wanataka saini ya mchezaji huyo, na unaambiwa mmoja lazima anyoshe mikono juu, wamwachie mwenye kisu chenye makali ya sepe na Jonathan Sowah. Bana, ni moja pia kati ya taarifa ya usajili ambayo inazungumza kuhusiana na Jonathan Sowah. Sasa mara baada pia ya tetesi ambazo zilikuwepo kuhusiana na Laurent Makame, beki kisiki wa klabu ya Fountain Gate, bwana, unaambiwa kocha Sead Ramovic ameukataa usajili wa mlinzi wa kati wa Fountain Gate Laurent Makame baada ya kumtazama kwenye mchezo kati ya Fountain Gate dhidi ya Azam FC, lakini pia baada ya kumtazama mchezaji huyo dhidi ya Yanga ambapo Yanga waliweza kuiadhibu Fountain Gate magoli 5. Bwana, uongozi wa Yanga ulikuwa ushafanya kila kitu ili Laurent Makame ajiunge na Yanga, ila imeshindikana baada ya Ramovic kumkataa. Kama mwalimu angekubali usajili wake, basi mchezo dhidi ya Fountain Gate ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho na angejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni kama Ramovic amechomoa beti ya Laurent Makame ndani ya klabu ya Yanga juu ya usajili wake. Kwa hiyo ni taarifa nyingine hivyo. Lakini dili la kiungo mkabaji wa Singida Black Stars Kelvin Nashon kutoka ndani klabu ya Yanga kwa mkopo bado liko hai. Viongozi wa timu zote mbili bado wapo kwenye mazungumzo kuweka makubaliano ya mwisho ili mchezaji huyo aweze kutoa mitaa ya Jangwani. Bana, taarifa za Kelvin Nashon kujiunga ndani ya klabu ya Yanga zilikuwa zinazungumzwa sana na zilikuwa zikizungumzwa pamoja na Patrick Israel Mwenda ambaye yeye tayari ameshakwisha kujiunga ndani ya klabu ya Yanga, lakini kwa Kelvin Nashon mambo yamekuwa magumu. Lakini sasa hivi unaambiwa bado dili liko hai. Kwa hiyo mpaka dirisha la usajili linafungwa tarehe 15 tutakuwa tumeshafahamu mbivu na mbichi kuhusiana na uhamisho huo wa Kelvin Nashon ndani ya klabu ya Yanga. Hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo inaihusu klabu ya Yanga juu ya tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili ambao mpaka sasa Yanga tayari ameshakwisha kukamilisha tu usajili wa mchezaji mmoja Patrick Israel Mwenda. Kwa hiyo iko hivyo kuhusiana na baadhi ya tetesi za usajili ambazo zinaendelea kuzungumzwa, lakini kubwa zaidi ni tetesi za klabu ya Yanga, lakini usajili ambao umefanyika kabla ya mwaka kuingia, Ken Gold wakitangaza usajili wa Bernard Morrison mtukutu ambaye anajiunga na klabu hiyo kwa mkataba wa miezi 6, yani mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo jamaa hataki mambo mengi, kama wataridhika naye basi pengine huenda Ken Gold wakaendelea na Bernard Morrison mara baada ya kukubali usajili huo. Lakini tukisalia hapo hapo ndani ya klabu ya Yanga bwana, unaambiwa klabu ya Wydad Casablanca imetenga kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji Clement Mzize ifikapo dirisha kubwa la usajili. Bwana, hapo awali klabu ya Wydad Casablanca ilihitaji sana huduma ya nyota huyo anacheza klabu ya Yanga Afrika, lakini viongozi walitupilia mbali barua yao ya kumsajili Clement Mzize.
Klabu ya Wydad Casablanca imekuwa na tatizo la kupata mshambuliaji wa kati ambaye ni mzuri kumalizia mipira ya mwisho, na ukosefu wa mchezaji kama Mzize unapelekea Wydad Casablanca kupata matokeo finyu kwenye mechi zake au kupoteza kabisa. Kwa hiyo Wydad bado wanaendelea kufanya kila iwezekanavyo kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mchezaji Clement Mzize kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo wakati Yanga wanahusishwa na baadhi ya wachezaji, nao pia wameendelea kuwindwa na baadhi ya vilabu kwa baadhi ya wachezaji wao. Stefan Aziz Ki pia tumeona tetesi zikizungumza kwamba Wydad Casablanca pia wanahitaji saini ya Stefano Aziz Ki, na taarifa kuhusiana na Stefano Aziz Ki unaambiwa klabu ya Wydad Casablanca inaangalia uwezekano wa kumnunua kiungo mshambuliaji wa Yanga Afrika Stefano Aziz Ki. Wydad inahitaji kupata saini ya Aziz Ki katika dirisha kubwa la uhamisho kutoka Yanga Afrika, ikiwa ni hitaji la kocha Rulani Mokwena ambaye ni kocha wa sasa wa timu ya Wydad Casablanca akitokea ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo. Kwa hiyo wakati Yanga wao wakiangalia uwezekano wa kupata saini mpya au wa kupata wachezaji wapya, lakini pia wao pia wameendelea kuwindwa na vilabu vingine wakitaka kuchukua nyota wao muhimu kabisa Clement Mzize, lakini Stefan Aziz Ki wakiwindwa na klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikupitishe nikujuze kuhusiana na tetesi hizi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Na tunafahamu kwa sasa ligi inakwenda kusimama mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo takriban miezi miwili hivi tutakuwa tushuhudie zile biringa za ligi kuu soka Tanzania bara, na tumeona mabadiliko hayo yakitangazwa na bodi ya ligi, na ni kupisha tu ya mashindano ya CHAN ambayo Tanzania pia ndo ni mwenyeji, lakini pia tukupisha mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo kwa sasa yanajumuisha timu za taifa. Tumeona Harambee Stars, lakini pia Zanzibar Heroes, Uganda, Kenya ni moja kati ya mataifa ambayo yatashiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ligi itasimama. Kwa hiyo wale wapenzi wa ligi kuu soka Tanzania bara watakosa kwanza, yani watakosa kwanza huo uondo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kusubiri kwanza mashindano hayo yaweze kumalizika. Kwa hiyo pengine pia hata mashindano ya CHAN ama mashindano ya Mapinduzi yanatoa pia fursa kwa baadhi ya vilabu ambavyo bado viko kwenye harakati za kusajili kuweza kutazama pengine uwezekano wa kupata wachezaji wapya kupitia mashindano hayo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya fursa ambayo vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara ambavyo viko kwenye pirikapirika za usajili vitakuwa vinaangalia uwezekano ama vitakuwa vinaangalia nyota wapya ambao pengine watawafaa kwenye vilabu vyao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuhusiana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.